Yes, bana, kila mtu ana ndoto zake, kila mtu ana ndoto yake na anatamani siku moja aweze kuitimiza. Mimi leo nimepata nafasi ya kukutana na Baba Chilaka ambaye yeye ana ndoto nyingi sana tangu amekuja Dar es Salaam. Kuna maeneo mengi sana amezunguka na ametamani kuyafika, mengine ameshafika. I don't know kama kuna mengine bado hajafika na anatamani kufika. Leo amefika PMTV, nadhani pia ilikuwa ni ndoto yake. I don't know, nitamuuliza hapa kwa sababu niko naye na tutazungumza mengi sana. My big brother, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa tuko tano sana. Mzuka.
Mzuka kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda mzee wangu.
Baba Chilaka.
Baba Chilaka.
Ni mtu wapi ndugu yangu?
Mimi kwetu Masasi.
Kwenu Masasi. Dar es Salaam una muda gani tangu umefika?
Dar es Salaam nilikuwa nakujaga na kuondoka, nakujaga na kuondoka, lakini nilikuwa sipati muda. Nilikuwa natamani vitu. Kwa mfano kama hivyo unavyosikia nimekuja kutimiza ndoto. Kwa hiyo nilikuwa sina fursa ya kuweza kutembea kwa sababu nilikuwa bado kuku wa kienyeji. Kwa hiyo sasa nikija hapa nakaa labda miezi miwili mitatu narudi mkoani. Kwa hiyo sasa nikawa na kiu. Niende nyumbani nikajichange nipate japo hela kidogo nije kufanya ziara yangu ya kutimiza ndoto Dar es Salaam. Ndio nimekuja.
Baba ni Baba Chilaka.
Baba Chilaka.
Una mtoto anaitwa Chilaka ama ni jina lako?
Hilo jina ni la ukoo, yani kama mjomba wangu hivi. Yeye ndo alinibariki muda mrefu sana, akaniambia bwana utakuwa unaitwa Chilaka. Kwa hiyo nikaona tu wewe ni wai wa washikaji zangu nini. Baba Chilaka, Baba Chilaka, na wewe nikawa hivyo ni. Lakini sina mtoto ambaye anaitwa Chilaka, lakini ni jina tu yani ambalo alinibariki mjomba wangu.
Dar es Salaam ulikuwa unakuja na kurudi nyumbani, lakini sasa hivi umekuja ukasema ujipange upate pesa ili uje kutembelea sehemu ambazo umekuwa ukiziota. Ni nini hasa ulikuwa unakitamani kuja Dar es Salaam, ama ni sehemu gani ambazo ulikuwa unaziota unasema nikifika Dar es Salaam lazima nizitembelee?
Sehemu moja moja zapo zile ambazo nimekuwa nimeshaziposti. Unajua kuna baadhi ya maeneo mtu mwingine ukiyaposti anachukulia kama huyu bwana ndoto yake ya kawaida, lakini watu wengine ambao wako mikoani ile eneo wanachukulia kwa ukubwa. Kwa mfano kama jana hapa siku ya Juma, jana ilikuwa juma ngapi? Jumatatu jana nimeposti video nipo Buza kwa Mpalange. Sasa watu wengi sana kule mkoani wanajiuliza hii Buza kwa Mpalange ni wapi? Mbona ina sifa kubwa sana. Kwa hiyo kuna watu yani wananifuatilia, wanaelewa. Wageni wananiambia kweli Baba Chilaka kumbe pako hivyo. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna sehemu zile
Ni sehemu gani kubwa ambayo ulisema nikifika Dar es Salaam hiyo lazima hiyo ya kwanza?
Ni Upanga. Upanga.
Kwa nini ilikuwa Upanga?
Upanga bwana, unajua kipindi niko mdogo nilikuwa nawafuatilia East Coast team. Wale akina blaza zetu akina JK, AY, Mwana FA, au sio bwana, na wengineo. Ile ndio ilikuwa sehemu yangu ya kwanza kabisa nilikuwa na kiu. Na kweli Mwenyezi Mungu akatia neema yake. Ninachoshukuru kila anachogusa kinaenda. Nikakutana na wale jamaa kiukweli wakanisapoti na bado niko naye na bado wananipa mwongozo mzuri tu ndugu zangu.
Kwa baadhi ambayo maeneo ambayo tayari umeshazunguka, unaona kuna utofauti gani na huko Masasi ulipotoka?
Sehemu kwanza ni moja wapo tu, moja tu yani. Ni hapa nani hapa? Hapa mbona kama wanataka kuniloga hapa, hapa nani hapa? Hapo kwa ndugu zetu hapa niliposti hapa, nimesahau kidogo hapa. Maana mimi bado mshamba hapa nani hapa.
Mpaka unapasahau mapema hivyo ndugu yangu.
Kutoka Manzese hapa katikati hapa.
Hapa sehemu.
Manzese katikati hapa nani hapa?
Tandale.
Tandale hapa katikati hapa kutoka Mabibo. Niliposti hapa kutoka Mabibo wapi hapa?
Na mimi najaribu kuwaza kwa haraka haraka.
Aisee, watu wachawi, nimekubali. Mimi lakini nimejipanga kutoka Mtwara Masasi. Hawezi kuniloga ovyo ovyo.
Rogo unasoma maeneo.
Wanasahau maeneo ili mradi nizalilike, lakini wameshindwa kwa jina la Mungu wameshindwa. Sasa hii hapa hii. Maana lazima tuingie kwenye nani hapa. Aisee, ni mwa watu.
Mburahati, Mburahati, kwa nini Mburahati? Mburahati unaizungumziaje?
Bwana, Mburahati nilikuwa naichukulia kwa ukubwa sana, lakini nilipofika Mburahati nikasema tu bora nyumbani Masasi.
Kwa nini?
Yaani haiwezi kufikia hata robo Mburahati nyumbani Masasi. Haiwezi kufikia. Katika maeneo yote ambayo nimeyazunguka, Mburahati iko nyuma kwa Masasi. Masasi iko mbele.
Mburahati ni pabaya?
Hapana, sio pabaya, sio kwamba nazungumza kwa ubaya, lakini kutokana na jinsi ilivyo yani haifiki nyumbani Masasi.
Bado kuna sehemu nyingi nimezunguka. Hapa juzi hapa nimeenda kwa kina Diamond Platnumz hapo Tandale. Pia so unajua zile yani kidogo yani kwa mbali yani nayo panataka kufika yani ni mazingira ya Mburahati. Hapo Tandale kwa Mondi mazingira ya Mburahati yale yale.
Unaambia kwa Mondi Tandale hapana tofauti na Mburahati.
Hapana tofauti na Mburahati.
Pafikii kabisa Masasi.
Hapa fikii Masasi, Masasi itakuwa bado yuko juu. Masasi bado itakuwa iko juu. Kuna sehemu zingine Dar es Salaam yani unaweza ukasema bora tu kuna sehemu moja nyumbani kule wanakuita mashambani wanakuita na Ngose. Yani ndio tunafananisha na huko mashambani na Ngose huko ambako sisi tunalima kule miogo, karanga, njugu, korosho ndio zinapatikana huko. Lakini ndio hivyo mzee wangu. Japo unajua Dar es Salaam ndio na jina, lakini mazingira mengine kwa yako chini sana.
Wewe ulipokuwa ukisikia Tandale kwa kina Diamond, ulikuwa umejiwekea picha gani? Ama watu huko Masasi walikuwa wanajiwekea picha gani kuwa pakoje?
Nilipokuwa nasikia Tandale kwa kana Diamond, yani nilikuwa nahisi yani kwamba yani sehemu sijui pakoje, yani sehemu fulani pa kinyama sana, pa kishua sana yani. Sasa nimekuja kujionea Baba Chilaka, nimekuta sehemu loko sana, na ndio maana Diamond anakuaga baili sana. Diamond anakuwa baili na uchungu. Alikotokea ametokea mazingira duni, ndugu zangu wa Makonde. Diamond alikotokea, hata kwa ungekuwa unakaa hapo, ungetoboa usingekubali kurudi nyuma.
Kumbe mazingira pia ambayo Diamond ametoka inaweza kumfanya pia ahisi ama apambane, yampe nguvu ya kupambana ili asirudi kule, kwa sababu ni mazingira ya ovyo.
Ni kweli kabisa. Na hilo iko ndio kitu ndio maana Diamond amefanyikiwa. Alikuwa na hasira. Alikuwa na hasira kubwa sana akikumbuka alikotokea. Ametokea sehemu pabaya, mazingira sio kwamba mazingira mabovu, kwamba mazingira mabovu kabisa, lakini alikotokea. Unajua kuna wale watoto wa kishua wamezaliwa kwao mboga saba, wamekuta magari uani, pesa benki wanaokewa wakioa wanapewa milioni 100, 300, tofauti na mazingira ambayo ametoka Diamond, tofauti na mazingira ambayo ametoka Marioo. Sijui kama unanielewa. Yaani mazingira aliyotokea Diamond, mazingira aliyotokea Marioo. Marioo sio mtoto wa Rufiji hapo, mjanja mjanja mmoja fundi magari. Namkubali sana dogo yule.
Umeona jana amekuposti.
Yani katika moja ndoto yangu nikifika jijini Dar es Salaam nipostiwe na baadhi ya star mmoja akiwemo Marioo. Wameniposti mastaa wengi, AY, kakaangu Mwana FA, au si bwana kene Crazy GK, akene dada yangu JK Shupa. Bwana yule dada mwache yule dhambi zake zote nachukua mimi Baba Chilaka. Yule JK Shupa dhambi zake zote nachukua mimi. Yule hayo mwache, ana roho mzuri sana sister.
Sawa, nitajie list ama no, not list, nitajie ndoto yako kwa hapa Tanzania. Ukutane na star gani ulivyotoka Masasi unasema mimi nikifika Dar es Salaam natamani nikutane na star huyu hapa.
Kwa hapa Dar es Salaam sasa hivi star ambao natamani kukutana naye, mastaa ni wako wengi kwa sababu ndoto zangu zipo kama 200 za hapa Dar es Salaam. Ila kukutana na star ambao natamani kukutana naye yani, I say mimi mtu ambao nataka kukutana siku ambao nikikutana naye, wote nikikutana naye yani hapo mzee wangu pagumu. Siwezi kujibu hili swali kwa sababu wote mastaa wote ambao nataka nikutana naye lakini wako juu.
Marioo alivyokupost ulijisikiaje? Lakini pia alisema pale anakutafuta akirudi na nini anataka kukutana naye.
Marioo alivyoniposti kwanza, jambo la kwanza, mke wangu Mama Chilaka jana usiku wa jana sikutaka aniguse.
Unasema
Mke wangu Mama Chilaka alivyoniposti Marioo, kuna mwanangu mmoja alinipigia simu, Baba Chilaka ingia kwenye mtandao Marioo kakuposti. Nikasema mke wangu Mama Chilaka, kwanza ugali uliopika sili. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia wewe niache sikwambii kwanza. Usiku nalala, nikamwambia mke wangu kaa mbali. Hapa mimi bado nina wenge. Naweza nikakutia hata ngumi kwa sababu bado nina wenge, siamini kilichotokea kwenye mtandao wa kijamii. Vipi? Nikamwambia Marioo mtoto wa Rufiji Ndengeleko Mlima Mpunga kaniposti. Mimi nani Baba Chilaka nishindwe kushukuru na nisile usiku kucha nimwombe dua yule kijana. Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu wa Makonde wenzangu ameniombea dua, familia yangu, mamangu mzazi, au sio bwana? Mambo yangu yanakwenda Dar es Salaam na ananyoka na nitarudi salama tu.
Harmonize ni wa njia moja ama ndoto yako si kukutana naye kwa sababu ni wa nyumbani?
Yani kwenye list ya ndoto zangu Harmonize yupo, Diamond Platnumz yupo, sijui nani. Mastaa wote ambao wako Dar es Salaam, ambao wanafanya mziki, wanaoigiza, wafanya biashara, mashabiki zangu wote na ndoto ya kukutana nayo yani. Natamani siku moja kama ningekuwa na uwezo, yani hawa wote hawa nikutana nao kwa mara moja, nimalize ziara yangu nirudi nyumbani kalime.
Umetoka nyumbani na pesa nyingi, maana hizi ziara sio mchezo.
Nyumbani bwana niliuza korosho.
Nilipata kama hela, kama siwezi kusema kiasi gani, lakini kiasi kidogo tu cha hela ambacho kinaniendesha maisha hapa mjini. Lakini kwa sababu nilisema mimi siwezi kufa na Mwenyezi Mungu amenitunza mpaka nitimize baadhi ya ndoto. Na ndio maana nikasema Mungu amenijalia mpaka niko hapa salama, ngoja nichukue hii pesa niende Dar es Salaam nikafanye ziara ya kutimiza ndoto yangu.
Kwa hiyo umeuza korosho kwa ajili ya kuja Dar es Salaam kufanya ziara yako kutimiza ndoto zako.
Ziara nitimize ndoto yangu. Nikishamaliza kutimiza hata pesa ikiniishia leo, nitaenda pale kuombaomba msaada, nitafika nyumbani Masasi. Lakini lengo langu nitimize ndoto Dar es Salaam.
Hiyo pesa ilifika hata milioni 2.
Haikufika. Haikufika. Ilikuwa hapo katikati kuna milioni katikati tu hapo. Sio kwamba hela ya kutosha kwa sababu nyumbani hapo nauli sio 40,000. Kwa hiyo ilikuwa katikati kati hapo.
Hapa da unakaa kwa nani?
Hapa da nilikuja, unajua mimi nimekuja na mke wangu Mama Chilaka, ndio maana nakwambia jana usiku wa jana sikutaka aniguse. Nilikuja na mke wangu Mama Chilaka, maana sasa hivi namuita Mama Chilaka kwa sababu mimi ni Baba Chilaka. Ishara Mwenyezi Mungu mtoto akija mwingine tutamuita Chilaka Boy. Kwa hiyo nimekuja naye. Kwa hiyo tumefika tu kwa ndugu yangu hapo Bungo, Riverside hapo ndo niko pale.
Basi sawa ndugu yangu, lolote la kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Kitu ambacho na jambo kuongea na ndugu zangu Tanzania mzima, wakiwemo wa Makonde wenzangu kutoka Mtwara Masasi. Ndugu zangu mzidi kuniombea dua, mafanikio yangu mimi ndio mafanikio yenu nyinyi wa Makonde. Kwa sababu mimi naitangaza Masasi, naitangaza Mtwara, naitangaza Lindi, naitangaza Newala, naitangaza Kitangali, naitangaza Nachingwea, naitangaza Liwale, naitangaza Mangaka, naitangaza Nanyumbu. Kote ni Masasi kusini huko. Kote nimekuwa Mtwara na Lindi hapo. Kwa hiyo wa Makonde wenzangu mnipambanie kwa dua na maombi, kisinikute kitu chochote, kwa sababu nimesikia kwa Dar es Salaam kuna wale wazee wa kurushana mapaka. Hizo dua zao zipite kule kama nyimbo ya Marioo.